Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kusikiliza ujumbe wa siku hizi za mwisho. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nahimiza na kuendelea kusisitiza kwa habari ya kuendelea kuishi katika maisha ya toba na kumwomba Mungu rehema, maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha Rwanda kama tulivyoona maafa yaliyotokea Kongo kulingana na hali halisi ya upanga wa mafuriko ambao Mungu ameyaruhusu kulingana na upotovu ama kulingana na makosa na dhambi za wanadamu. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tumerejea tena katika vipindi ambavyo yamkini katika siku kadhaa ama wiki mbili ama tatu tulikuwa tupo tena hewani, lakini tumerudi tena sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, popote pale unapotega sikio lako, leo kisomo ambalo tumeweza kulifikisha kwako ni hali halisi ya maafa yaliyoikabili Kongo, maeneo mengine Rwanda na ulimwengu wote kwa ujumla. Lakini leo tunataka tuone, je, haya mafuriko yaliyoipiga Kongo, je, ni utimilifu wa zile hukumu nne ambazo Mungu ameziachilia duniani? Ukirejea nyuma katika vipindi ambavyo ninaendelea kuvitoa katika chaneli ya Yerusalemu TV, utapata mahali ambapo nilipewa somo kupitia Roho Mtakatifu kwamba hukumu nne zilizoachiliwa na Mungu duniani mote. Hivyo katika hukumu hizi nne, hapa tunaona namna gani hapo Kongo na Rwanda wameweza kujikuta wakikabiliana na mafuriko ambao ni majumuisho ya namna ambavyo Mungu ameachilia hukumu nne duniani. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kichwa cha somo kitabeba ujumbe Kongo na Rwanda kulingana na hali halisi ya maafa yaliyoikabili kulingana na mafuriko ni utimilifu wa zile hukumu nne ambazo Mungu ameziachilia duniani mote. Hivyo ukirudi katika kitabu cha Ezekia 14 mstari wa 21 utaona hukumu hizi nne, ama ukirejea kama miezi kadhaa tangu mwaka uliopita nilitoa hukumu juu ya hukumu nne zilizotolewa na Mungu duniani kulingana na makosa na dhambi za wanadamu. Sasa ndugu mtazamaji, tuone ni utimilifu gani hapo Kongo wanaotimiza na kadhalika ni utimilifu gani Rwanda ilitimiliza kwa habari ya sehemu, kwa habari ya hizi hukumu nne ambazo Mungu ameziachilia duniani mote. Ukisoma Ezekieli 14 mstari wa 21 unasema hivi: maana Bwana Mungu asema hivi, huu zaidi sana nitakapoleta hukumu zangu nne zilizo kali. Mungu anapokuwa analeta hukumu zake nne, manake amejaribu kuongea na wanadamu kupitia watumishi mbalimbali, iwe Kongo, iwe Rwanda, iwe mabara yote ya Afrika. Anajaribu kuongea na watu ili waweze kurekebika, waweze kubadilisha mwenendo wao, waweze kuacha mapenzi yao yasiyokuwa ni mapenzi ya Mungu. Lakini pale watu wanapokuwa wanajikuta hawawezi kuyatekeleza mapenzi ya Mungu, bali wanatekeleza ya kwao binafsi, kunywa pombe, kuvuta sigara, wengine kufanya ushoga, mambo mengine yanayokabiliana na hali halisi ya uchafuzi ama mchafuko, ambao Mungu akiona machafuko hayo, Mungu akiona namna gani wanadamu wamemkasirisha, ndipo anapoamua sasa kuachilia hukumu. Sasa katika uchafuzi na mchafuko wa wanadamu, Mungu anasema nimegairi na gairi kumuumba mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaona namna gani Mungu ilifikia wakati akaona siwezi, nimegairi kumuumba mwanadamu, basi siku zake zitakuwa miaka 80, 70 akiwa na nguvu.
Lakini leo tuangalie maafa yaliyoikabili Kongo, maafa yaliyotokea Rwanda. Hebu tupate kuona kwamba je, wale watu wanafikisha hata umri wa miaka 80, wana hata miaka 70, hawajafika hapo. Kwa tunapojikuta tunamtenda Mungu dhambi, hata miaka yetu ya kuishi inapunguzwa, hata kama miaka ile 80 haifiki. Kwa hiyo tunaona namna gani hukumu nne ambazo zimeanza kutimilizwa. Somo hili nilitoa miaka iliyopita, kama miwili au mmoja umepita. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukirejea kwenye somo hilo utajua kwamba hizi hukumu ni kali ambazo Mungu amekasirishwa akatoa hukumu kali. Ni kama mtu unavyoenda polisi ukasikilizwa kesi, ukasikilizwa kesi. Inapofika siku ya hukumu unaweza ukatolewa hukumu ama kunyongwa au kifungo cha maisha ama kifungo cha nje. Inategemea namna ambavyo hukumu ile itakavyotoka. Sasa na Mungu naye ameachilia hukumu nne. Na hukumu ya kwanza ambayo anasema tena ni hukumu nne zilizo kali juu ya Yerusalemu, yaani upanga. Hapa nitaongelea zaidi upanga, maana aliniambia nimeachilia hukumu nne duniani: upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Tauni ndio magonjwa haya ya mlipuko yanayotokea kama COVID, kama Ebola na magonjwa kama Marburg mlioisikia iliyotokea katika mkoa wa Kagera, Tanzania. Hivyo ndugu mtazamaji, kwa leo nitasimamia eneo ambalo upanga. Nitasimamia katika sehemu ya hukumu nne, lakini eneo hilo nitakalolielezea zaidi ni upanga. Nikamuuliza Mungu, je, upanga huu unaozungumzia unaweza ukawa upanga gani? Akaambia upanga huu unaweza ukawa vita, kati tunaposikia vita kati ya Kongo na M23. Upanga huu unaweza ukawa mafuriko. Upanga huu unaweza ukawa volcano ambao pia ilitokea katika mkoa huo au nchi hiyo ya Kongo. Hivyo lazima mrudi mjue kwamba nini ambacho watu wa Kongo na kiongozi na rais wao ajue ni nini ambacho kimefanyika na ni warudi katika rehema. Ukiangalia wafalme wengi zamani kama mfalme wa Ninawi, ukiona wakati mabaya alipokuwa akishamiri, huwa alikuwa akivua, akirarua mavazi yake ya kifalme, akivaa magunia na kulia na kuomboleza. Ndio maana hata vazi la gunia ambalo nimekuwa nikilivaa kila napotoa vipindi, niliwajulisha kwamba dunia itapitia wakati gani, wakati wa maombolezo, wakati wa vilio. Na uthibitisho tumeona Kongo, watu 400 wamepoteza maisha na huku wengine hawajulikani walipo, lakini wanatimiza sehemu ya hukumu nne zilizoachiliwa na Mungu zilizo kali, ambao ni upanga. Popote pale unaponisikiliza ndugu mtazamaji, upanga umebeba namna nyingi. Upanga unaweza ukaja kama volcano. Upanga unaweza ukaja kama kimbunga kilichopiga Madagascar mpaka Malawi. Upanga unaweza ukaja kama volcano. Upanga unaweza ukawa tetemeko lililopiga Uturuki na Syria. Upanga unaweza ukawa mafuriko yanayoambatana na maporomoko yaliyoikabili Kongo na maeneo mengine ya Rwanda. Yote ni katika ujumuisho wa namna gani ambavyo Mungu ameachilia hukumu nne duniani. Na nikamuuliza Mungu, katika haya yote ambayo umeachilia hapa, moja kwa moja unatufunza nini? Ya kwamba wakati wanadamu wanaendelea kuadhibiwa vita vinavyoendelea Kongo, hawajapumua, wanajikuta wanakabiliana na mafuriko, hawajasovu mafuriko ama hawajamaliza vita. Tunaona namna gani pia wanakabiliana na hali ya njaa au katika mafuriko ya namna gani watakabiliana na kipindupindu. Lakini maandiko yanathibitisha kwamba Mungu ataachilia madhara juu ya madhara na shari juu ya shari. Hivyo tunaona namna gani Kongo hawajamaliza katika habari ya swala zima la vita vinavyoendelea katika nchi ya Kongo, huku wanajikuta wanakabiliana na mafuriko. Yote ni kutimiliza, yote ni kutimiza maandiko, kwa maana huu ni wakati wa kisasi cha Bwana, kumlipa mtu sawasawa na matendo yake yalivyo. Hivyo ukisoma Ezekieli 7 mstari wa 24, naomba nianze 25 mpaka 26, anasema hivi: uharibifu unakuja, Kwamba hayo mnayoyaona ni madogo, uharibifu unakuja. Na hatuongelei tu Kongo, hatuongelei tu Rwanda, hatuongelei tu Afrika pamoja na mabara ya Ulaya. Uharibifu unakuja, nao watatafuta amani lakini haitapatikana. Huku wanatafuta amani kulingana na vita, hawajapata amani. Kabla hawajapata amani ya kujua kwamba namna gani tukabiliane na vita vinavyoikabili Kongo kupitia M23, hawajamaliza hayo, wanasikia habari ya mafuriko. Ndio maana kitabu cha Mathayo cha Ezekieli, samani, Ezekieli 7:25 inasema ni uharibifu unakuja. Alafu mstari wa 26 anasemaje? Madhara yanakuja juu ya madhara. Kongo lazima mfumbue macho yenu, na ninyi ambao hamjakabiliana na madhara makubwa ambayo mataifa mengine yamekabiliana, kama Kongo, kama hapo Rwanda, kama nchi ya Sudani na maeneo mengine, ninyi si wema kuliko mataifa hayo. Bali Mungu anatufundisha ya kwamba kama nimewaadhibu wao, hata ninyi mtaadhibiwa. Kwa hiyo moja kwa moja kila mmoja ana sababu ya kurejea mbele za Mungu katika toba na rehema, ili Mungu atuepushie haya aliyoyaruhusu kuikabili Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa maana Ninawi waliposikia walitubu, tangu aliye mdogo hata mkubwa, hata mfalme wao. Akatoa amri, hakuna kula, hakuna kunywa kwa siku 3. Wakaomba, Mungu akagairi kuiharibu Ninawi. Leo tumejaribu kupaza sauti sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba hasira ya Bwana haijageuka na kuiacha dunia. Hivyo dunia ina sababu ya kuhakikisha inamwelekea Mungu, inautafuta uso wa Mungu, ijue kwamba hakuna jambo lolote baya linaloweza kuipata nchi yoyote asilolileta Bwana au asiloliruhusu Bwana. Na kitabu hichi cha Malaki ukisoma Amosi 3 mstari wa 7 inasema hakika hakuna jambo lolote ambalo Mungu atalolifanya asiwafunulie watumishi wake au asiwaeleze watumishi wake. Sasa angalia kile ninachokueleza sawa sawa na Mungu alivyonifunulia kwamba ni madhara. Ezekieli 7:25, madhara yatakuja juu ya madhara, habari ya shari juu ya habari ya shari. Kwa tunaona ni shari juu ya shari. Kongo wana vita, hawajamaliza vita, mafuriko, watu wamekufa, wamepoteza maisha yao. Tunaona Rwanda, tunaona Sudani, na ndio maana Mungu asema nimewaamsha ili wapigane, na hapo wanawaamsha M23 ili wateke. Soma kitabu cha Isaya 10 mstari wa 6, utaona namna gani anavyowaamsha, na utaona namna gani anasema kwamba akawaita ili waje juu ya taifa linalokufuru. Kuna watu wanamkufuru Mungu namna ambavyo wamewaumba, wengine wanajichubua kama wanaume, wengine baadhi yao Kongo wanajichubua, wengine wanaabudu sanamu. Yote ni kumkufuru Mungu. Mwingine anapata fedha anaona kwamba ni starehe gani niifanye. Mwingine anaona kwamba ushoga ndio habari ambazo zinatakiwa zitrendi au zifanyike katika mikoa ama nchi zao. Kwa hiyo Mungu anathibitisha kupitia maandiko haya ni madhara juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari. Hakuna furaha, hakuna amani kwa walio wabaya, asema Bwana Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, naendelea kusisitiza duniani mote na taifa la Kongo na Rwanda, katika hayo mliokabiliana nayo, bado Mungu anasisitiza kwamba mtubu, kwa maana atawapiga mpaka mishale yake itaisha. Na ukipata kujua kwamba atawapiga mpaka mishale yake ishe, maana ni madhara juu ya madhara na shari juu ya habari ya shari. Fika katika kitabu hichi cha Ezekieli, samani, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 23, anasema nitaweka madhara juu yao chungu chungu. Hivyo tunaona ni madhara chungu chungu. Wanakimbia nchi yao kuokoa maisha yao. Hawajatoka tu hata kuokoa maisha yao, wanakabiliana na mafuriko. Ndio maana sema nitaweka madhara juu yao chungu chungu, Nitawapiga mpaka mishale yangu hata ikaishi. Wakati ndugu mtazamaji, naendelea kusisitiza kwa habari ya toba, ninawaambia ya kwamba nikiwa naenda kuhitimisha, nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda na nchi nyinginezo zote ambazo zimekabiliana na mapigo na mpaka sasa mjatangaza habari ya kuhabarisha wananchi wahusika wa taifa hilo ama nchi hiyo kwamba tutubu, ili hasira ya Bwana agairi yale aliyokusudia kuendelea kuyaachilia katika mataifa haya kama Kongo, kama Rwanda, kama Sudani, kama Afrika na Ulaya yote kwa ujumla. Ninathibitisha sawa sawa nikiwa nahitimisha kwamba walioandikiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa. Kwa hiyo wakati mafuriko yamesomba nyumba za watu Kongo hapo, Rwanda hapo, yamechukua na mazao yaliyokuwa shambani, yamechukua na yale mahitaji ambayo walikuwa wameyahifadhi kwa ajili ya kuweza kula siku kwa siku, yote yamesombwa, hakuna chochote ambacho kimebaki. Kuna watakao kufa kwa njaa. Kwa kuthibitisha kitabu hichi cha Yeremia, Yeremia 15 mstari wa 2 anasema, kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke tuende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa. Kufa kwa upanga ambao ndio nimesema ndio mafuriko ambayo yameambatana na maporomoko ya udongo. Huu ndio upanga. Hapa anasema kwamba walioandikiwa kufa kwa upanga wataenda kufa kwa upanga. Kufa kwa njaa watakufa kwa njaa. Kutekwa nyara watakuwa mateka. Tunaona namna gani Kongo leo imewekwa mateka. Tumeona namna gani hata moja kwa moja uchumi, pato la taifa litashuka kulingana na vita. Kwa maana hakuna mtu anaweza akafanya biashara yote mbele ya vita. Kwa tunaona namna gani wanatimiza maandiko kwamba Mungu anawatapanya. Mnatapanyika kwenye mataifa yenu na mataifa mengine mnaokimbilia, mkifika tena huko hampati hata msaada wa chakula, maana huko mnakokimbilia nako kuna ukame, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni maeneo ya nchi za jirani, nao wako katika hali ya sintofahamu, na wengi wakitafuta kwamba basi tuende tuwaulize manabii, na hiyo sheria imewapotea. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 14 mstari wa ngapi? Zamani sio Ezekieli, ni Yeremia. Ukisoma Ezekieli bila kukosea, samahani, Ezekieli inasema, Ezekieli 7:26, madhara anakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini sheria itampotea kuhani, mashauri yatawapotea wazee. Kwamba leo wanatafuta namna gani tupate mashauri, lakini wakati huo maono yatawapotea hao manabii, kwa maana wengine sio manabii wa Bwana. Kwa maana aliyekuwa anajua wakati ule wa zama ambazo Mungu aliigarikisha dunia kwa gharika, aliyekuwa amepewa maelekezo ya kuambia kwamba watu tujenge safina, maana Mungu amekusudia kuigarikisha dunia, alikuwa Nuhu. Kwa hiyo Mungu hajabadilisha taratibu zake. Anaweza akamtumia mtu kama anavyozidi kunitumia ili kusema na wewe kwamba geuka, tengeneza na Mungu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka mpaka sasa na kuiacha kama Kongo tunavyoona, na kuiacha Rwanda kama tulivyoona, na kuiacha Sudani kama tulivyoona, kwa uthibitisho kwamba Mungu anawaamsha watapigana wenyewe kwa wenyewe. Ukisoma kitabu cha Isaya 19 mstari wa 2, nami nitawaamsha hao wa Misri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji. Tunaona namna gani hapo Sudani nao wanapigana jirani karibu kwa karibu, ndugu kwa ndugu, wanakabiliana na mabaya, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yote ni uthibitisho wa kimaandiko kwamba ni wakati wa kisasi cha Bwana, ni wakati wa kulipa kisasi juu ya hekalu lake. Hivyo naendelea kuhimiza na kusisitiza, tubuni, kwa maana walioandikiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, Kufa kwa upanga kama mafuriko yaliyokabiliana na yaliyoambatana na maporomoko yalivyoipiga Kongo, yalipoipiga Rwanda, si kwamba mataifa mengine ambayo hajakabiliana na maafa kama hayo kwamba ni bora ama yanampendeza Mungu kuliko mataifa mengine. Mkimwona mwenzako ananywelewa, za kwako tia maji. Nilivaa vazi hili nikiwajulisha tangu miaka kadha imepita, nikawajulisha ya kwamba vazi hili nilovaa ni wakati ambao dunia itapitia wakati wa maombolezo na vilio. Na maandiko anasema lia na wanaolia, omboleza na wanaoomboleza. Hivyo dunia icheki. Kongo haipo katika furaha, iko katika vilio na maombolezo. Na hili vazi limebeba unabii na utabiri wa hali halisi ambao dunia itakabiliana na upanga wa matetemeko, mafuriko, njaa, baridi kali, volkeno, vimbunga, tufani na dhoruba zitokazo baharini na adha za kila namna, jua kali na kila namna. Huo wote ni majumuisho kwamba unaitwa upanga wa Bwana. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tubu sasa ili usije ukatimiza uthibitisho wa kimaandiko kwamba walioandikiwa kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, kutekwa nyara watatekwa nyara. Geuka ili usikabiliane na hukumu hizi nne ambazo Mungu ameziachilia kwa wanadamu wote duniani, hasa wale wanaoenda kinyume cha sheria na amri na hukumu zake. Amen.